Mkataba ambao hivi tunavyozungumza upo katika hatua ya bunge. Sasa nimeona niwape ufafanuzi wa jambo hili kuhusu uwekezaji ambao serikali inataka kuufanya kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa siku mbili hizi tatu, kama nilivyosema, kumekuwa na maneno ambayo yanazunguka na kumekuwa na upotoshaji mkubwa wa kutaka kuwaaminisha Watanzania kana kwamba serikali imeamua kuuza bandari ya Dar es Salaam, na wengine wanapotosha, wanasema serikali imeuza kwa miaka 100. Nataka kuchukua nafasi hii kuambia Watanzania, kwanza, taarifa za kwamba bandari ya Dar es Salaam imeuzwa ni za uongo na ni za upotoshaji na zipuuzwe. Hakuna bandari iliyouzwa. Mkataba unaozungumzwa na unaojadiliwa kwenye maeneo mengi ya mitandao ni mkataba wa ushirikiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Ni mkataba ambao serikali zimekubaliana kushirikiana kuendeleza na kuendesha maeneo ya bandari Tanzania. Huu ni mkataba wa jumla, na kwenye mkataba huu ndiko kunatoa nafasi sasa ya kwenda kuwa na mikataba mingine, na kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 63 ibara ndogo ya 3(3) ni kwamba kunapokuwa na mkataba wa makubaliano kati ya nchi na nchi, mkataba huu unatakiwa upelekwe bungeni ili wabunge wakauridhie na kuiruhusu serikali wakiwa wameweka maoni yao iweze kuendelea sasa na uwekaji wa mikataba ya utekelezaji. Huu ni mkataba tu wa makubaliano kwamba tuko tayari kushirikiana kwenye uendelezaji wa maeneo ya bandari, ni kitu cha jumla, na ndio maana imewekwa pale miezi 12 kwamba katika kipindi cha miezi 12 tuwe tumekamilisha mazungumzo haya ya kuwa na ushirikiano huo. Kama hatukukamilisha katika miezi 12, mkataba huu unakuwa umekufa. Lakini sasa baada ya kuwa mmekubaliana katika miezi 12, sasa ndipo tutakwenda kwenye mikataba ya utekelezaji na tutaamua mikataba hiyo itakuwa ya namna gani. Kwa hivyo nataka kuambia Watanzania kwanza, wasikubali kupotoshwa. Wasikubali kupotoshwa kwa sababu wanaosema hivyo hatujui wana dhamira gani, lakini sisi serikali lengo letu bandari yetu hii Dar es Salaam, na mimi leo hapa nipo hapa bandari ya Dar es Salaam. Bandari yetu hii ina changamoto kubwa sana ya ufanisi mdogo. Tumefanya juhudi kubwa, tumejitahidi kuongeza ufanisi wa bandari, lakini kwa kweli mpaka sasa bandari yetu ina uwezo wa kuhudumia chini ya tani milioni 20 kwa mwaka. Kiwango hiki ukilinganisha na fursa zilizopo kwenye bandari yetu ni kidogo mno. Wataalamu wanatuambia tukiwekeza kwenye bandari hii ipasavyo tunaweza kuhudumia tani milioni 58 kwa mwaka. Kwa hiyo ili tufikie huko kwenye tani milioni 58 tunahitaji uwekezaji. Wataalamu wanatuambia ili ufikie kwenye ufanisi huo, uwezo huo wa bandari, lazima tuwekeze hapa sio chini ya shilingi trilioni 1. Hivi ninavyozungumza nanyi mnaona haya mitambo yanafanya kazi hapa. Hawa wanaongeza kina cha bandari, tunakwenda chini mpaka mita 15 ili tuweze kuweza kupokea hata meli kubwa. Sasa hii kazi yote mnayoona imeanza tangu mwaka juzi, sijui miaka mingapi inaendelea. Hapa serikali tumekopa fedha zaidi ya shilingi trilioni 1 kwa ajili ya kujenga. Tumejenga gati mpya moja, mkitoka hapa mtakwenda kuiona ile ya kushusha magari inaitwa Roro, lakini pia tumeongeza kina kwenye gati namba 1 mpaka namba 7, na sasa hivi tunajiandaa kuongeza kina gati namba 8, 9, 10, 11, gati 4. Yaani hilo eneo dogo tu tayari tumetumia zaidi ya shilingi trilioni 1. Tunahitaji ili tuwe na ufanisi wa bandari ya Dar es Salaam tujenge gati zingine 9. Sasa ndugu zangu, tukichukua hizo hela kwenye fedha za serikali tutashindwa kutoa huduma kwa wananchi, tutashindwa kununua dawa, tutashindwa kujenga barabara, tutashindwa kupeleka maji, tutashindwa kusambaza umeme. Sasa hivi tuna vijiji zaidi ya 36,000 nchi hii havina umeme.